Hatimaye mgombea wa nafasi ya wenyekiti kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa amekabidhiwa fomu ya kuwania nafasi hiyo. Wanawake wa Chadema mkoa wa Iringa waliamua kwenda jijini Mbeya kumchukulia fomu Mchungaji Msigwa wakitaka agombee nafasi hiyo anayochuana na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu ambaye ni mbunge wa zamani wa Mbeya mjini. Jana Aprili 17, 2024 jioni, Mchungaji Msigwa amefikishiwa fomu hiyo. Mwaka 2019 Mchungaji Msigwa alishika wenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa kura 66 sawa na asilimia 62.5 kati ya kura 107. Akizungumza wakati anakabidhiwa fomu hiyo, Mchungaji Msigwa amesema hana nia kugombea wenyekiti wa Chadema Taifa kama inavyozungumzwa. Amesema tetesi hizo zinadaiwa anatajwa kugombea wenyekiti taifa huku John Heche akitajwa nafasi ya katibu mkuu sio ya kweli na zipuuzwe. Kumekuwa na propaganda chafu dhidi yangu, moja inanihusu mimi na rafiki yangu Heche. Wanasema Msigwa hana nia ya kanda, anataka kugombea wenyekiti taifa na kwamba Heche awe katibu wa chama hicho. Naomba nitangaze hapa, sina nia, sina mpango wa kugombea taifa wala Heche hana mpango huo. Kwa sasa tuna viongozi makini kwenye ngazi ya taifa. Tunamheshimu kiongozi wetu mkuu Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, John Mnyika pamoja na naibu wake wa bara na Zanzibar. Tunawaheshimu, tumeridhika na uongozi wao. Mchungaji Msigwa amesema nafasi anayogombea sio rafiki, inahitaji weledi na rasilimali za kutosha ili kufanikisha utendaji kazi kwenye nafasi hizo. Nataka niseme nashukuru Mungu kwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, na majukumu ya kanda ya Nyasa yanahitaji commitment, yanahitaji muda, yanahitaji weledi, yanahitaji rasilimali, na nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kushirikiana na viongozi wenzangu kuyatimiza majukumu haya. Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Bavicha mkoa wa Iringa Nekto Kitiga amesema Msigwa hawaoni haja ya kuchagua kiongozi mwingine kwa kuwa amekuwa ni kiongozi anayefikika. Nawashukuru sana kwa kumthamini Msigwa, ametusaidia katika mitazamo. Pia nawapongeza wanawake wa Bawacha kwa kumchukulia fomu, na tunaahidi tutakuwa naye siku ya kurudisha fomu hiyo tarehe 20, kwa sababu Msigwa hatumii nguvu, hatumii mabavu na anafikika kwa urahisi sana. Kwa upande wake Joyce Lalika, mweka hazina wa Baraza la Wanawake Chadema Bawacha, amesema wameamua kumchukulia fomu Mchungaji Msigwa kwa kuwa anajitosheleza kwenye nafasi hiyo. Kanda ya Nyasa inajumuisha mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.